Ndege hizi sita ambazo tunaziona hapa na leo ziko hapa tatu, zingine ziko safari na mnaziona zinasafiri, ni ushuhuda tosha wa nguvu za Watanzania. Ndege hizi ni zenu, hakuna hata senti 5 ya fedha iliyonunua hizi ndege kutoka kwa mfadhili yoyote. Mfadhili ni Watanzania. Na hizi ndege leo tumepokea ya sita, sio kwamba ya mwisho. Tulileta ndege ya Dreamliner yenye kubeba watu 262. Inakuja nyingine Dreamliner nayo ya kubeba watu 262 mwishoni mwa mwaka huu, inatoka Marekani. Kwa hiyo Dreamliner zitakuwa mbili, Airbus zitakuwa mbili, zitakuwa zinapishana katika masafa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Lakini pia tumenunua ndege nyingine Bombardier kama ile ya kule pembeni, ili ziwe nne, nayo italetwa probably mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka unaokuja, na hivyo tutakuwa na ndege 8. Lakini tulikuwa na ndege nyingine ndogo hapa ya Bombardier Q300 ambayo ilikuwa na matatizo kidogo, nayo tutaikarabati vizuri, tutakuwa na ndege 9. Lakini nimeshatoa maagizo, ndege hizi za rais ambazo ziko tatu, iko Fokker 50 na nyingine Fokker 28, hizi nazo zitapakwa rangi ya Air Tanzania. Hizi mbili ziwe zinabeba pia abiria, siku ambapo hazibebi huku kwetu zikabebe wa Tanzania. Rais mwenyewe kwanza hatembei tembei sana. Kwa nini ndege ikae imepakiwa tu? Kwa hiyo ndege ya Fokker 28 na Fokker 50 ambayo inabeba watu karibu 50 nayo zitapakwa rangi ya Air Tanzania ili ziwe zinabeba Watanzania. Kama inaenda Songea iende, kama inaenda Musoma iende, kama ni Mtwara iende, ili kusudi katika ndege zinazo operate chini ya shirika la Air Tanzania ziwe za kutosha, ziwabebe Watanzania, watengeneze maendeleo yao, watalii waingie na kadhalika. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tanzania oye! Tanzania safi!